Leo nilipokea ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mzee Christopher Sang, akaniambia mambo ambaye imetokea hapa, na mimi nasema pole. Nikasema hata kama niko mbali nitafika, na kufika kwangu hapa ni kuwaletea neno la faraja. Leo tumesomewa kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 7:54 mpaka 60. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Stefano. Stefano alipozungumza watu wakaziba masikio yao, wakamsongea na nia moja, wakaanza kumlinga na mawe, yeye akianguka na kuamka, lakini akaangalia mbinguni, macho yake ikamuona mwana wa Adamu, Yesu Kristo amesimama. Na Biblia inasema akasema, Bwana, uwasamehe watu hawa kwa sababu hawajui lile wanalolitenda. Akajawa na Roho Mtakatifu na baadaye akalala. Hii dunia ambayo tunaishi, wakati mwingi tutapigwa na mawe, mawe ya magonjwa, hata wakati mwingine maneno ya watu, tutapitia majaribu, na hata wakati mwingine tutapoteza wapendwa wetu. Kitu cha muhimu ni je, utaona wapi? Stefano, ingawa mawe ilimpiga, changamoto za dunia hii, magonjwa, shida, lakini yeye macho yake aliangalia kwa Yesu Kristo. Nataka niwaambie dunia hii ambayo tunaishi iko maneno mengi, hata wakati mwingine tunasumbuka, lakini nataka niwaambie ni vyema ujue unaangalia wapi. Nataka niwaambie Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3:14 mpaka 15, Biblia inasema, na kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu Yesu Kristo ameinuliwa, ili kila mtu amwaminie ana uzima wa milele ndani yake. Kuna nyoka ambaye inauma watu dunia hii, ambaye ni shetani na dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na dhambi ikikuuma lazima utaangamia. Lakini habari njema ni ya kwamba Musa alipoenda ambia Mungu atoe nyoka, Mungu akamwambia sitatoa hizo nyoka. Akaambia Musa, tengeneza nyoka ya chuma pahali ambapo kila mtu anaona, ili akiumwa na hii nyoka ndogo na angalia ile kubwa hatapona. Biblia inasema Yesu Kristo ameinuliwa. Ingawa dhambi inauma watu, lakini Yesu ameinuliwa engimurtoyot kwa msalaba. Yesu ameinuliwa ili ukiumwa na dhambi, magonjwa, hata kifo, na uone Yesu, hautakufa wewe, utapona. Waanglikana tulikuwa tunaimba mtazame uishi, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Ona Yesu, naambia jamii, ona Yesu. Yesu anaponya, Yesu anaondoa uchungu, Yesu anaondoa maumivu. Ona Yesu na utapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niulize swali moja. Stefano aliona Yesu kama amekaa chini ama kama amesimama? Alikuwa anasema? Anasimama. Agui alifanya kazi, Agui Sila alifanya kazi kwa serikali zamani. Mtu akitoa ushuhuda anatoanga ushuhuda kotini kama amekaa chini ama amesimama. Hata Yesu alisimama na kutoa ushuhuda kwa Stefano. Hata huyu gogo wetu ambaye alipitia Mothers Union siku yake ya mwisho, nafikiri Yesu alisimama na akatoa ushuhuda akasema, huyu namjua. Wakati mwingi ushuhuda ya wanadamu wanapakanga blue band. Sijui kama mnajua hiyo. Wakati mnapeana msichana ushuhuda yake mnaweza paka blue band, si ndio? Wanasema huyu kikararan kabisa kimie. Yeye alifanya mambo hii, lakini nyinyi mnajua sio kweli. Ushuhuda ya mwanadamu wanaweza paka blue band, lakini kuko na shahidi wa kweli.
Jina lake ni Yesu Kristo. Alisimama na akatoa ushuhuda ya Stefano na akasema, karibu mwanangu. Gogo safari yake ya mwisho ilikuwa kuenda kukaribishwa kwa Mothers Union, na yeye akafanywa mwanachama. Mimi najua huyu mwaminifu alitoa ushuhuda yake. Swali ambaye mimi nakuuliza, watu wangesema ushuhuda ya kweli juu yako, wangesema nini? Yeye amemaliza safari yake. Nataka niseme, mtu mmoja aliuliza, kama ungekuwa ukienda mbinguni kwa ushuhuda ya mume wako angesema nini kuhusu wewe? Si kama unasikia. Na mwingine akasema, kama ungekuwa ukienda mbinguni kwa ushuhuda ya mke wako angesema nini kukuhusu? Hata mwingine akasema, kama ungekuwa ukienda mbinguni kwa ushuhuda ya wale majirani yako angesema nini kuhusu wewe? Leo tumepokea ushuhuda ya Gogo kutoka kwa jirani, anasema alimlea. Mimi nakuuliza wewe, nani atakushuhudia wakati wako? Wakati wa Gogo tumepokea ushuhuda ya kweli. Mungu atusaidie, siku yako ikifika, watu watoe ushuhuda na ushuhuda ulio bora. Yesu akasimama na akasema, huyu Stefano namjua, yeye ni mtumishi mwaminifu. Ninaomba ya kwamba siku yako ikifika kama ya Gogo, kwa sababu Biblia imeandika, kwa kuwa imeandikwa kwa binadamu kufa siku moja, na baada ya kifo ni hukumu. Wacha Yesu atoe ushuhuda wa kuwa sisi tulikuwa watu waaminifu. Kitu cha pili, Stefano alisamehe watu. Kabla hujaondoka dunia hii, usibebe yote. Nataka niseme ya kwamba samehe, kama bado tunaishi dunia hii, samehe. Na narudia kusema samehe, usibebe yote, kwa sababu hatujui siku wala saa. Hii dunia mtu akiondoka aondokangi na mali, anaondokanga na tikiti ya kwenda mbinguni ama ya kwenda jehanamu. Wale ambao wanasamehe, wale ambao wameachilia watu na kukaa vizuri na watu kama Gogo, watarithi ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie kama Stefano, kabla siku yetu haijafika, na kama Gogo, usibebe yote, samehe. Na narudia tena kusema samehe. Na nasema tena samehe. Nilishangaa hii dunia watu wanabebana. Kuna watu wengine hawana ugonjwa wa malaria, hawana ugonjwa wa sukari, lakini ugonjwa wa kutosamehe wako naye mioyoni mwao. Mungu atusaidie tuwache yote. Kama bado unaishi, samehe. Hatujui siku wala saa. Walifikiri watafikisha Gogo hospitali, walikuwa wamepanga hapo ndio penye atalala, lakini Mungu akamuita. Unajua Mungu akikuita unaacha safari zingine yote. Hata president wa Kenya sahi akikuita na Mungu akikuite, utaacha president wa Kenya uende kwa ya Mungu. Mungu akusaidie, mimi pamoja na wewe tusamehe. Kitu cha tatu, Stefano alijawa na Roho Mtakatifu. Hata Gogo alijawa na Roho Mtakatifu. Mwenye ametoa ushuhuda anasema alikuwa na furaha. Biblia inasema basi tunda la Roho Mtakatifu ni nini? Furaha, amani, upendo. Yeye alijawa na Roho Mtakatifu. Kila wakati tunapoishi tuwe na furaha, tuwe na upendo na tuwe na amani. Migaliet engiptaiat. Kuna amani kwa Yesu Kristo. Nashukuru mtumishi wa Mungu Abui aliwaombea. Yeye alikuwa na amani ya Yesu Kristo, na tunaomba amani hii iendelee kubakia kwake na kwa kila mmoja wenu. Jambo la mwisho ni ya kwamba Stefano alilala. Kwa hii dunia kuko na watu aina mbili. Kuko na watu ambao wanakufa na wale ambao wanalala. Stefano alilala. Yeye alilala ndani ya Yesu Kristo. Hata Gogo wetu amelala. Lakini kuko na watu ambaye hawatalala, watakufa, watasumbuka, watalemewa, Lakini yule mwenye ako ndani ya Yesu Kristo, siku ikifika atalala. Nataka nimalizie kwa kuambia hadithi moja. Kulikuwa na mama moja, siku yake ikafika, daktari alimwambia leo hautafika saa 6 ya usiku, wewe utalala. Yeye alikuwa na watoto wake watatu, akawaita huyo mama kama vile gugu wetu, akawaita na akaongelesha, akaambia daktari amesema leo nitalala. Kijana wake wa kwanza alikuwa anaenda kanisa, akamwambia kijana yangu, good night, asubuhi tutaonana tena. Mimi nitalala, lakini asubuhi tutaonana. Kijana wake wa pili hakukuwa akienda kanisa, akamwambia saisere, hatutaonana tena. Nilijaribu kukupeleka kanisa, nikajaribu kukuombea, lakini saisere, we ulikataa kushika neno la Mungu, hatutaonana tena. Bye bye. Wapokot walikuwa wanasema oo, yani saisere, hatutaonana tena. Huyo kijana, ule kijana wa kwanza alienda, huyo wa pili hakuenda. Akasema mbona huyu aliambiwa good night na mimi nikaambiwa saisere? Kijana wa tatu alikuwa anajua Mungu, akamwambia pia, kijana yangu, chunga imani na msaidie huyu ndugu wenu, mimi nakuambia good night, asubuhi Yesu atakapokuja tutakutana na wewe. Huyo kijana wa pili akasema hapana mama, hata mimi sitaki kuambiwa tena bye bye, mimi nataka niambiwe good night. Akamwambia ni vizuri ian Yesu Kristo tukuombee akisiku na ubadilike, na asubuhi tutaonana. Kijana akasema niko tayari. Akapiga magoti akaombewa na mama yake, akamwambia good night, asubuhi tutaonana. Gogo amelala, tukichunga imani, tukisimama na imani, asubuhi tutaonana. Wacha tuambie gogo good night, asubuhi. Kuna wimbo ya Kinandi wanaimba ajenge biik che tom kokas
Akobo yetunet takoningei Jeiso akotun biik alak asubatin Jesu Kristo eng ole imakwan awo amache kityo akasin amache makeng'ung
Jesu iman kasubatin amache kiacho muguleldanyu
akase chamyeng'ung akoni betut noto mie yeiweke kokeny asubatin Jesu Kristo eng ole imakwa awo amache kityo akasin amache makeng'ung.
ageni Mungu wa amani afariji mzee Sila pamoja na mzee Christopher na wote wa jamii, tuko pamoja nanyi na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, faraja yote inatoka kwako. Utusaidie tuwe kama Stefano, tukuone wewe hata tukiwa kwa hali ngumu, tukuone wewe na utushuhudie. Baba mwema, utusaidie tusamehe, utusaidie tujawe na Roho Mtakatifu. Siku yetu ikifika pia tulale kama vile mtumishi wako amelala na kupumzika. Utubariki na utupe faraja, na mipango yote ya gogo ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.